Tuheshimiane, tutafute vile tutazungumza na kila mtu Kenya. Tuwache utapeli na ukora katika mjadala huu. Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii, wanapanga ile wakipanga njama ingine. We want to be truthful, kwa sababu Biblia inasema tukijua ukweli, ukweli utatuweka huru. Sisi wote tumekubaliana mambo ya BBI. Sasa fujo hii yote ni ya nini? Na tunataka tukubaliane vile mambo itaenda mbele, na tukubaliane BBI isiwe imetekwa nyara na watu wachache kwa manufaa yao ya kibinafsi, wananchi mamilioni wakiangalia na kushangaa ni nini inaendelea. We want to move together. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya kuwatenganisha Wakenya. Tunataka siasa ya kuungana na kulenga mambo ya maendeleo itakayobadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanataka barabara itengenezwe, waunganishiwe stima, waunganishiwe maji, watoto wao wapate masomo, nafasi za kazi zipanuliwe, uchumi ipanuke, tuondoe umaskini. Hiyo ndio Kenya na Wakenya wengi wanahitaji. Lakini hatuwezi kukubali eti mambo ya Kenya inakuwa ni mambo ya watu wachache na mambo yao ya kibinafsi. Eti Kenya hii tutasimamisha vile Kenya itaenda mbele na maendeleo, tushughulikie mambo ya watu wachache wanaotaka vyeo, wanataka mamlaka, wanataka uongozi. Mimi nataka niwaeleze ya muhimu Kenya. The biggest challenge we have in the nation of Kenya is not the greed of leaders for positions and power and those things. It is the challenge facing millions of young people who have no jobs and millions of Kenyans who want to get out of poverty. That is the challenge we have, and that is where we should focus our energy and our resolve, and even the debate on BBI should be around what is 47 million Kenyans, what is their stake, and what do they carry from this BBI debate? It cannot be what is at stake for a few of us who are looking for positions and who are looking positions themselves for power and those kind of things. Na mimi nataka niwaambie kanisa letu la Kenya na watu wote wanaomcha Mungu katika Kenya ya kwamba Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Kenya sio nchi ya reggae na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio Kenya, na Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu, na msikuwe na wasiwasi. Hii reggae na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii, hawawezi. I want to say for the avoidance of doubt, Kenya shall be a God-fearing nation, and it shall be a nation of prayer. It cannot be a country of reggae. It cannot be a country of magicians. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo, Askofu, I want to give you our assurance as the government of Kenya. Kenya shall continue to be a God-fearing nation anchored on prayer. It cannot be.